Wanaitishwa pesa shilingi 15,000 ndio ushughulikiwe. Ile mambo ambayo ilikuwa inacover mama wajawazito saizi walitoa. Wakati wa Oparanya tulikuwa na kitu ambacho kinaitwa Oparanya Care. Mama alikuwa anazaa bure, anapewa shilingi 2,000 kwa mwezi kwa miezi 6, ili hizo pesa zinunulie mtoto maziwa kwa miezi 6. Lakini saizi hakuna kitu kama hiyo. Under county government wanatuambia saizi tuko na Baraza Care, na hiyo Baraza Care saizi haifanyi kazi. Nimekuwa na mama kadhaa wanasumbukana sana. Hata pale ukienda pale Bumini juzi kuna mama amekufa akiwa mjamzito. Wakati walikuwa wanampeleka hapa Makunga alishindwa, akapeleka General, walishindwa ambulance ya kumpeleka, akakufa baadaye.
Kidogo tu nataka tuelewe kidogo. Umetaja mambo ya Oparanya Care. Yes. Kwamba katika mfumo wa Oparanya kulikuwa na mfumo ambapo wamama walikuwa wanataka kujifungua alafu wanapewa shilingi 2,000 mbili kila mwezi. Kwanza Yusuf, can you give us a background? What was the motive of hiyo Oparanya Care? Hiyo 2,000 ilikuwa pesa ya nini? Ilikuwa pesa ya kukula ugali? Ilikuwa pesa, what was it?
Care ilikuwa ni program nzuri kabisa ambayo ilikuwa ina seek solve a number of issues. Unajua before uanze program yoyote mpaka ufanye ile kitu inaitwa background research and Kakamega hapa kulikuwa na shida kubwa ya kina mama ambao walikuwa wanapoteza maisha yao wakijifungua na pia watoto, si kina mama peke yao. Tulikuwa tunapata numbers kubwa sana ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba watoto wakizaliwa unapata wamekufa. So maternal deaths and newborn deaths zilikuwa so high in Kakamega to an extent the previous governor akaona wa introduce program ambayo ita encourage kina mama kujifungulia kwenye mahospitali. Utapata kwamba wamama wetu wengi walikuwa wanatumia wale watu ambao wanaitwa wakunga. Kwa lugha ya kimombo wanaitwa midwives, right? So hii program ili introduce mama anaanza antenatal care kuanzia mwezi wa 6 hadi anapojifungua na baada ya miezi 6 baada ya kufanya nini? Ya kujifungua. Na alikuwa anapata shilingi 2,000 mbili. Hiyo shilingi 2,000 ilikuwa ni incentive ya kuhakikisha mama anafanya nini? Anaenda kwenye clinic. Oparanya alipokuwa anaondoka, hii program ilikuwa ina deal na approximately 40,000 young kina mama ambao walikuwa wana benefit kwa hii program na budget ya 90 million. So ilikuwa ni project ambayo ilisaidia sana kushukisha zile namba kubwa ambazo za kina mama walikuwa wanapoteza uhai wao na watoto wanapojifungua.
So kuna tofauti gani labda, Harrison, tuambie, wewe ni clinical officer, kuna tofauti gani kati ya Oparanya Care na Baraza Care?
Yes, hamjambo tena. Ya, tofauti ni kubwa. Ni kama nuru na giza. Oparanya Care, hata yule mtoto mdogo ama yule mzee kijijini alielewa na alinufaika, kwa sababu wale walinufaika huwa tunasema you are either affected or infected. So kuna wale wenye walikuwa wanasema na wanashuhudia, "We have received this 2000 bob." But saizi hata ukitembea pale nje ama uliza mtu yeyote kama kuna Baraza Care, because I'm saying that because I'm from grassroots. Na pale West Kabras niseme is like the backbone of the problems of Kakamega County, because during Oparanya Care, preparation ya mama mjamzito inaanza kabla. The moment mama anashika, anapata ujauzito, unaanza kushughulikiwa wakati huo. That's why tulikuwa tunahimiza during even Oparanya Care, kulikuwa na a lot of education and sensitization. Say that mama anaelezwa the moment una realize umekuwa mjamzito, fika katika kituo cha kiafya. Say that kuna the first 3 months of pregnancy are so critical in human life. Huyo mtoto lazima aanze pia kulishwa. Mama akilishwa vizuri, mtoto analishwa. Kuna zile supplements.
So, registration ilikuwa inafanywa wakati mama anapata Na kwa Baraza Care registration inafanywa wakati gani?
Yes. ujauzito. Mheshimiwa, hata Baraza haieleweki.
Kwa sababu it's not even felt. Hiyo registration hata kama inafanywa, watu wengi hawajui kama inafanywa. So unless ianze upya.
Na kuna wamama ambao wanapata pesa.
Sijasikia yeyote akisema anapata pesa.
Labda ni kwa sababu ya Musa, kulikuwa na ile partnership ya UNICEF ambayo wali partner na county government. Na hiyo UNICEF ilikuwa inasaidia county government kulipa pesa fulani na UNICEF inatoa pesa fulani na county government inatoa pesa fulani. Na kulikuwa na roles ambazo UNICEF ilikuwa ina play. UNICEF ilijiondoa katika mpango huu. Tungependa kujua huko Mumias, na wewe najua ni Nabongo. Nabongo hawezi kuwa na watoto wawili. Tangu Baraza akuwe kwenye kiti, niko na uhakika umepata experience kidogo na hii maneno. What is your experience?
I think mambo ya afya katika Kakamega County, sana sana tukizungumzia Baraza Care, Oparanya Care, hizi program za Care Care, watu wote walikopi kutoka kwa Obamacare. Na program ya Oparanya Care, kwa wale ambao wako na historia ya Kenya na Amerika, mnaelewa kwamba Kenya na Amerika walikuwa wanashirikiana sana kwa maneno ya afya through program kama USAID. Na wakati Oparanya alikuwa governor, Trump hakuwa president. Immediately Trump amepata presidency, amesimamisha misaada mingi sana. Sana sana hiyo kubwa ambayo inajulikana na watu wengi ni hiyo USAID. USAID ilikuwa ina partner na Oparanya Care kwa program mingi sana. Na hata wamama kwa hizo 2000 ukiangalia records zao, kuna pesa ilikuwa inatoka kwa wafadhili. Na ndiposa Oparanya aliweza kurun hiyo program successfully. Lakini wakati Baraza amechukua uongozi, na kwa bahati mbaya mambo yametendeka, kuna vitu mbili ambavyo vimetendeka. Kitu ya kwanza, kabla hata Trump apate presidency, wakati President Ruto aliingia mamlakani, alikuja na program yake ya health, program yake ya universal health care. Na katika hiyo program ya President Ruto akaua program zote, akaleta kitu inaitwa SHA. Sasa katika hiyo SHA ikawa sasa wananchi wa Kenya wote, Kakamega pia wakiwa included, watakuwa wanatibiwa bure na mahitaji yao ya afya itakuwa inafanyika kwa njia ambayo ni bora zaidi kulingana na vile president alikuwa anaeleza. Kwa hivyo counties mingi, Kakamega included, walianza kudidimia kwa maneno ya vitu kama care hizo za Baraza Care na Oparanya Care. Na pia nimewambia pia President Trump wakati alipita aliweza kusimamisha hizo misaada.
So unasema kwa sababu Trump alisimamisha, basi hii mambo ya kujali wa mama wajawazito pia tuache tu.
Haimaanishi hivyo.
So what are we?
What is supposed to be done and what is happening right now is that number one, funding ni kidogo. Kwa hivyo ile feeling ambayo ilikuwa wakati wa Oparanya Care na wakati wa Baraza Care, funding ya Oparanya Care ilikuwa mingi kuliko funding ya Baraza Care.
Lakini pia vile vile Musa, inafaa ujue kwamba wakati Oparanya alikuwa gavana, county ilikuwa inapata 12 billion.
Yes.
Na wakati sasa hivi Baraza ni gavana, county sasa hivi inapata karibu 18 billion.
Hapo tutakuja kuhusu allocations. Tunaongea tu kuhusu afya.
So ndio nakwambia, lakini nasema ni kwamba wewe unasema kwamba ni pesa ndio ilikuwa na shida, kwamba funding ya UNICEF iliwithdrawiwa.
Yes.
So county haikuwa na pesa ya kutosha sasa hivi.
Yes.
Lakini tunasema kwamba Oparanya aliweza run kitu kama ako na 12 billion.
Yes.
Sasa hivi tuliongezewa karibu 6 billion.
Na usisahau nimekuambia pia President Ruto wakati amechukua usukani, President Ruto ambaye ni president sahi, wakati aliingia alipita kura, alianzisha program zake za health. Unaona? Na ikawa sasa wananchi wote Kenya mzima, hata county, sio Kakamega peke yake, hata Kisumu, ukienda mpaka Mombasa, hizo program zenye governors walikuwa nazo, president alitaka sana kufinya hiyo kitu ili ziingie katika program ya SHA.
Labda Musa utueleze tu. Wakati Oparanya tulikuwa na wamama 40,000 na County ilikuwa ina allocate 90 billion kwa hiyo program ya Oparanya Care.
90 million.
90 million. Saa hii budget ni pesa ngapi, na labda wamama ambao wako kwa hiyo program ya Baraza Care ni wangapi?
Kitu ya kwanza, Yusuf, yafaa ujue, mimi nafaa niweke disclaimer. Sijakuja kueleza ama kutetea serikali yote. Mimi najaribu kuwaeleza yale maneno ambayo yanaweza, unaelewa? Sina, unaona
Unakubaliana na sisi kwamba
swali, ngoja kwanza mheshimiwa. Swali ambayo Yusuf anauliza, anataka nitoe details ambazo mimi sina. Mimi I don't work at the county government of Kakamega, lakini mimi ni mkazi wa Kakamega na mimi nimewaambia general, nimewaambia kwa nini Baraza Care inaweza onekana iko chini na Oparanya Care ilikuwa juu.
Umesema
Na inafaa tukubaliane ya kwamba wakati wa Baraza nini Oparanya Care kulikuwa na serikali ya Amerika ilikuwa inasaidia Kenya sana.
UNICEF.
USAID ndio ilikuwa sana sana na UNICEF walikuwa wanasaidia sana maneno ya afya. Lakini wakati Baraza ameingia katika uongozi, Trump akapita, ikaleta shida. Trump alisimamisha hizo misaada zote. Namba 2, nimesema president ambaye tuko naye saa hii pia ameinterfere na health. Alileta SHA na ikakuwa sasa kila mwananchi wa Kenya SHA ndio kila kitu. So program mingi ambazo county zilikuwa nazo, sio Kakamega peke yake, zilididimia kwa sababu ya program ya president.
Labda tu Mheshimiwa Cleophas Malala.
Naam.
Tumeona wakati wa Oparanya, in fact walikuwa shapitisha bill ambayo ilikuwa na approximately 2% of the county budget ilikuwa inaenda kwa maneno ya maternal healthcare, kwa sababu kuna shida kubwa sana ya kina mama kupoteza maisha yao na watoto wanapojifungua. Wewe umekuwa kiongozi na saa hizi bado tunasikia kwamba na tumeona kwenye mitandao bado umetangaza kwamba unataka kuwania kiti cha ugavana wa Kakamega. Wewe Mwenyezi Mungu akikujalia ufaulu, ni kipi ambacho utafanya tofauti especially kwa maneno ya maternal healthcare, kwa sababu tumeona Oparanya alikuwa na mradi ambao ulikuwa mzuri sana, ulikuwa na mazao makubwa, lakini mradi huo umeinheritiwa na gavana wa sasa na haudeliver yale matunda ambayo tulitarajia yafanye kazi.
Kwanza kabisa mimi nikiwa gavana nitahakikisha kwamba ile sheria ambayo tulikuwa tumepitisha katika County Assembly ya kusema kwamba a minimum of 2% will be allocated to maternal health care. Sheria hiyo ilisema kwamba itakuwa a minimum of 2%. Haimaanishi kwamba ni lazima ibaki 2%. Inaweza enda juu. Lakini ningependa pia kuambia watazamaji kwamba ile 2% wakati wa Oparanya ilikuwa 2% of 12 billion. Sasa hivi ni 2% of 18 billion. Inamaanisha Baraza ako na pesa mingi kuliko nani? Oparanya. Hiyo ni jambo la kwanza. So mimi ile kitu nitafanya kwamba ile gap ambayo UNICEF wali withdraw, ni kwanza nitajaribu kwamba nitafute other partners, because healthcare is very very expensive. Huh? Hawezi jipiga kifua kwamba unaweza fanya healthcare pekee kama county. Nitatafuta other partners ambao tutahakikisha kwamba tumeungana nao na tumeweza kupata fedha. Jambo la pili, nikiona kabla nipate hizo au partners wengine, nitaongeza hiyo percentage, nitafanya prioritization, sababu utapata kwamba ukiangalia kwa budget ya mwaka huu utapata governor kwa ofisi yake alijiwekea karibu milioni karibu 600 700, office of the governor. Na office of the governor hai offer any services, ni kuja kunywa chai na kuhire watu kuenda kuimba Italanyi ama kitu fulani. Ile kitu yenye mimi nitafanya, nitahakikisha kwamba nita prioritize, because if Oparanya was putting 90 million and it was being effective, we can prioritize and put in that program 200 million or 300 million kuhakikisha kwamba watoto wetu wamepata. Jambo la tatu, kuna zile other peripheral services ambazo zinaweza saidia sisi kama county, kwanza kuhakikisha kwamba watoto wetu hawajakufa wakati wa mimba. Kwa agriculture tunaita extension services, lakini kwa healthcare tutahakikisha tumefanya kazi na wale community health promoters, kwamba wameenda kwenye vituo kule chini chini, wameregister wamama wote ambao wamepata mimba. Kuna mama ambao hata wajua wamepata mimba. Unapata mama amekaa miezi 4 ndio anapata mimba. So kutokana na wale community health promoters, Kwanza waende wa disseminate information about hii program yote ya kuhakikisha kwamba ukipata mimba kama mama, unafaa uende ujiandikishe na inafaa uhakikishe uanze kufanya hivi na hivi na hivi. So the dissemination of information does not need any money, physical money. We shall just capacitate our community health promoters waende kule. Maswala kama for example kuna zile vitu ambazo labda ni dawa zile ambazo zinafaa zitafutiwe, zile supplements. Kuna wamama ambao inafaa wapate supplements the first trimester. Mimi nitahakikisha kwamba au community health promoters wametupatia enough data tujue kwamba ni nani anahitaji nini na anahitaji nini. Kama inafaa yule mtu afikiwe, atabebwa apeleke mahali fulani. We will have a way of reaching to people without necessarily having money. So there are certain aspects ambazo tunaweza fanya even at dispensary level that must not necessitate wamama watoke kule chini wakuje level 4 ama level 3 hospitals. So I will ensure that I get enough funding and also disseminate the correct information to the public.
I think mimi nataka
Labda tumpe huyu nafasi, sababu this one is a frontline worker, a clinical officer ambaye ana deal na kina mama at the lowest level. Sijui maoni yako kwa suala la maternal health care na umuhimu wa CHPs kwa facilities ni gani?
Shukran sana. Nimependezwa vile Mheshimiwa Cleo ameongea, lakini mimi nimesema natoka kule Matungu. Ningependa kuongelea mambo ya kule Matungu kwamba CHPs ni watu wa umuhimu sana, na hapa mheshimiwa amesema kwamba yeye akiwa gavana atatafuta partners ili waweze kusaidia hii maneno ya maternal health care. Hawa CHPs kwa mara mingi wameachiliwa kwa njia gani? Kwanza sisi wote tunajua kwamba CHPs wanalipwa shilingi ngapi? Ni shilingi 2500. Sijui kama ni mshahara ama ni stipend, lakini ni shilingi 2500 kwa kila mwezi. Na hiyo pesa
Ni kidogo tu Charles, hapo ni national government inalipa, alafu county inaongezea. Ni sababu niliona hiyo program ya partnership ilianza.
Supposed to be a shared.
it's shared, yes.
It's supposed to be a shared.
Half half.
It's half half, but ni shilingi 2500 kila mwezi. Lakini unajua kwa ukweli, tuambiane ukweli, maisha ya sahii, maisha ni ngumu. Wewe unapewa shilingi 2500 kufanya hii kazi yote kwa mwezi, na tena hiyo pesa inachelewa. Sababu mimi kwa mara mingi naongea na hawa CHPs. Juzi nilikuwa na wengine wananiambia kwamba in May and June they have not received hiyo shilingi 2500. Alafu mheshimiwa, kuna kitu ulisema about the partners. Like kule penye natoka, Matungu sub-county has a total of 350 CHPs. Like where I come from, Mayoni ward, we have 70 CHPs. And these CHPs, they work under something we call a CU, a community health unit, which carries 10 CHPs plus a CHU, hao watu hao. Sasa unapata kwamba huyu mtu unamhitaji mahali fulani, wewe unampea shilingi ngapi? 2500. Huyu mtu ukimhitaji mahali atafika vipi? Actually, previously we had funders, the partners as Mheshimiwa was saying. Wakakuja, nadhani mshaiona hizi baiskeli za Buffalo.
Naam.
Wakakuja na hiyo program ya hizi mabaiskeli za Buffalo kusaidia hawa CHPs wakaweze kutembea kutoka point A to point B. But now we have a total of 350 CHPs in Matungu sub-county. Walileta bicycles, walileta ni 35 peke yake. So meaning in each CU, community health unit, kulikuwa kunapeana baiskeli moja. Kwa hivyo kitu ningeomba mheshimiwa kwamba hawa CHPs, kama vile mimi natoka Matungu, usafiri wao uwe rahisi. Ndio tukitaka wafanye hii kazi yenye tunataka ku reduce this maternal things, ikuwe rahisi. Alafu kitu kingine, unajua kuna hiyo program ya SHA ambayo saa hii iko na vile Musa alikuwa anasema, lakini unapata mimi unanituma niende nikaregister watu maneno ya SHA, lakini mimi mwenyewe haunilipii hiyo SHA.
Unajua it doesn't make sense because
CHP hana.
Hana SHA.
No, it's all about registering. You have registered, you have it, but is it being paid?
No payment, yeah.
Remitted. And who is supposed to remit?
The county government.
The county government. Because this, tuseme ni mama, because it carries akina mama na akina baba. Wewe uko na familia yako pale umewabeba. Ukikuwa mgonjwa unapata hiyo SHA yako haijalipiwa. And mnajua vizuri kwamba kama huo unalipiwa hauwezi enda ukajilipia kando, so mpaka utangoja, so you will end up paying cash. So those are the challenges ambazo some of the CHPs wanapitia, na ningeomba mheshimiwa, such like things ndio vitu yafaa uangalie ukichukua usukani.
You've given, just before Marshall comes in, huh? You've given us a very good idea about the mobility of CHPs. Hii baiskeli, mimi naona kwamba mobility of the CHP is very important. But to me, the mobility should be used to salvage life. Isikuwe tu ya CHP kutembea. Inafaa ikuwe kwamba, for example, kama mtu amezimia usiku wa manane, na unajua sasa hivi Kakamega County hatuna ambulance. Nakumbuka Kakamega County tulikuwa na ambulance za Red Cross. As we speak right now, Kakamega County naambiwa tuna ambulance moja peke yake ambayo ina serve 2 million people. So mimi nasema kwamba hawa CHPs tunaweza wanunulia, na mimi napendekeza kwa wakazi wa Kakamega kwamba tunaweza wanunulia specialized motorbikes. Specialized motorbikes, because baiskeli pia ni kitu kidogo ya kitambo kidogo, kwa sababu Nabongo Mumia alikuwa anatumia baiskeli. Hatuwezi kuwa sasa hivi bado tutatumia baiskeli. Mimi ningependeza kwamba tununue specialized motorbikes so that hata kama mama mjamzito, unaweza kuwa umelinda huyo mama, umembeba vizuri miezi zake 9, lakini labor pains zinampata usiku wa manane na hawezi enda hospitali, atazalia hapo na labda mtoto anaweza aga. So mimi nita propose kwamba tukuwe na motorbikes ambazo ziko na kiti ndefu kubwa, mtu ambaye patient anaweza fungwa, anaweza kuwa belted vizuri, na CHPs wapewe hizo motorbikes. In terms of numbers, we might not buy motorbikes kwa kila CHP. We can concentrate these motorbikes. Eh? Tuseme kwamba in the nearest dispensary tutakuwa na motorbikes 5. Unaelewa? Ama 3. So that CHP ambaye amepigiwa simu kwamba kuna emergency fulani, anaenda kwa motorbike, anaenda pale na anajua kuendesha baiskeli na ama tutakuwa tuna recruit CHPs ambao wanajua kuendesha hiyo motorbike, anaenda kuchukua yule patient. Jambo la tatu, ukiangalia ile ratio, the current ratio ya CHPs kutoka kwa mfumo wa Oparanya, the ratio was 1 to around 90, 95. Eh? Sasa hivi ukiangalia ratio ya CHP mmoja anatumia ana serve how many households in Kakamega, utapata ni 500 household. It's too big. So mimi nitahakikisha kwamba nime recruit progressively, sababu unajua pia county haina pesa yote, to recruit progressively more CHP so that we reduce that ratio. Kwamba CHP moja anaweza fanya nini? Kuwa na households chache. So ni jambo tu la kufanya polepole na pia ku encourage hao CHPs wakuwe na morale. Kama mtu ana insurance, CHP mwenyewe ana insurance, ataenda kutibu aje? So hebu niambie Marshall, jambo hili la Oparanya Care, Baraza Care, Malala Care, Obama Care, Omete Care.
Obama Care.
Wewe unaonaje hii majina ya kisiasa kwa mambo ya afya? Sababu labda mimi simpendi Baraza. Utapata mama labda sema mimi sipendi, mimi sio mtu wa Baraza, sitaki kuingia kwa Baraza Care. Mimi sio mtu wa Malala, sitaki kuingia kwa Malala Care. Wewe, what do you think about this naming of the program?
Hapo kwa naming, unajua the moment una politicize matters health, it limits your delivery of services. And health is a very emotive issue. Na inabidi wakati una set up a program, the core objective should be to save lives. Ukikuja kwa maternal healthcare, nikimsikiza ndugu yangu Yusuf alisema the core objective of that was to reduce the number of deaths that happen during childbirth. Na tukiangalia ile data ya World Health Organization ina recommend kwamba ikuwe below 70 per every 100,000 births.
In Kakamega, surprisingly, tuko 300, which means tuko almost more than four times of the current allowable rate ya World Health Organization. So the moment we start politicizing matters healthcare, it limits our operations, it limits impact, na pia it also limits continuity. That's why nikiwasikiza vile nimewasikiza hivi, mumeanza na Oparanya Care, mumekuja Barasa Care, na saa hii mahali penye mko vile nimewasikiza tuko kwa category inajiita no care.